Twaombea amani pale bungeni, amani. Twawaombea amani askari wetu, amani. Twawaombea amani. Amani, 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 yeah. Amani, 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 Kenya yetu. Amani, amani, amani kwa mfalume. Amani, amani, amani kwa makabila.
Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Hey. Hey, hey, hey. Ooh. Hey, hey, hey. Amani. Hey, hey, hey. Amani. Kenya nzima amani.
Haya, amani Kenya kwa watu wote. Tunaombea rais wa Kenya na viongozi wote, wazee na wamama wote, na vijana wote na watoto wachanga wote.
Sasa utueleze wakati wewe ulianza uimbaji, tumeona ulianza ukiwa na miaka 5 na sasa uko miaka 9.
Ndio. Ndio.
Sasa nataka utueleze kuna shida ambazo unakumbana nazo wakati uko katika ule uimbaji. Kuna ile mambo ambayo unapatanga umepata uzito ama kuna changamoto ambazo unakumbana nazo?
Ndio, nimepitia mambo magumu sana. Kama naalikwa kwa makanisa kubwa kubwa niende ni perform, niende napatana na waimbaji wakubwa kubwa, tuna perform nao kama nimeperform na Shiru GP kwa kanisa moja, tumeperform na Rose Muhando kwa kanisa moja. Hata ukia Shiru GP akasema atani support na Rose Muhando akasema atani support.
Haya, wacha nikukate tu kidogo. Wakati ulienda, wakati umetuambia umewahi fanya ama umewahi kuwa na Rose Muhando.
Ndio.
Rose Muhando yeye ni mwimbaji wa Tanzania.
Ndio.
Muliendaje mkawa mmeshikana na yeye na mkawa pamoja?
Nilikuwa nimealikwa na pasta wa hiyo kanisa juu kanisa yake ilikuwa kubwa sana. Alikuwa anaalika waimbaji wakubwa wakubwa. Mimi nikaalikwa, tukaenda tukaperform na Rose Muhando. Rose Muhando akasema atanisupport. Tulipomaliza kuperform na yeye, pasta huyo akamchukua akampeleka kwa ofisi akamficha. Tulipoenda juu alikuwa amesema tumuone, tulipoenda kumuona huyo pasta akasema mamangu lazima agharimike. Na
Okay, wacha nikukate tu. Sasa wakati mlimaliza ile wimbo mlikuwa mnaimba na Rose Muhando, akasema ya kwamba angetaka kukuona wewe.
Ndio.
Mwishowe wakati iliisha, yeye akaenda unasema ni kama alifichwa. Wewe uliona ya kwamba amefichwa ndio msipatane. Kwa hivyo ni changamoto moja ambayo umekumbana nayo.
Ndio. Ndio.
Pole sana Antonieta, na tunajua kwamba siku moja ambayo Mungu ameteura lazima utapatana na mwenye ako na destiny yako, si ndio? Kwa hivyo usikufe moyo.
Asante. Ndio.
Haya, umetuambia kwamba haya, umetuambia akaenda akafichwa. Ikasemekana your mom lazima agharimike.
Ndio.
Wewe ama mlishika alikuwa agharimike kivipi?
Lazima atoe kama kutoa hivyo pesa.
Atoe ya macho.
Ndio.
Aha.
Na mama.
Ili umuone Rose Muhando.
Ndio.
Aha.
Juu mpaka Rose Muhando alikuwa amesema kwa wimbo yake ataniita. Sasa huyo pasta akasikia wivu, akafanya hivyo na mamangu hakuna hiyo uwezo.
Aha, pole sana Antonieta. Aha.
Ya pili tukapatana na Shiru GP kwa kanisa ingine.
Haya, iliendaje ama ilikuwaje ndio mkaenda mkapatana na Shiru wa GP? Na inaonekana unaendanga unakumbana na watu ambao ni wakubwa wakubwa ambao wanajulikana.
Ndio.
Aha. Ikawa namna gani Antonieta?
Kama Shiru GP aliniita bado kwa nilikuwa nimealikwa na pasta mwingine kwa kanisa.
Kwa hivyo si yule wa Rose Muhando, sasa ni pasta mwingine.
Akanialika kwa kanisa yake.
Mhm.
Sasa Shiru wa GP akasema atanisupport pia, yeye akasemea kwa kanisa.
Mhm. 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 Haya, wacha nikukate kidogo. Wakati umeenda we umealikwa na pasta, mnaenda mnapatana ya kwamba naye bado Shiru wa GP naye amealikwa.
Ndio. Ndio.
Aha. Kwa hivyo mnaenda mnakutana tu.
Waimbaji wengi hivyo.
Ehe. Mhm. Alafu wakati mmekutana yeye wao wanaenda kama wana they admire you, wanaona yani ile kipaji uko nayo wangetaka sana sana kuhusishwa na wewe.
Wanatutumia.
Ehe. Na wanasema watakusupport. Mwishowe inakuwaje, Antonieta?
Sasa wakisema hivyo watanisupport, lakini wanisupport wanatumia kipawa changu tu hivyo, wanafika pahali wanasema ni sawa hivyo, wananiachilia hivyo.
Mhm. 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 Mhm.
Mama yangu tu ndio ananiinua tu hivyo.
Mhm. Kwa hivyo hiyo ndio changamoto. Kuna mwimbaji mwingine ambaye umewahi kutana isipokuwa Muhando, isipokuwa Shiru wa GP ambaye alikueleza kwamba atakusupport na mwishowe wanaenda tu hivyo bila kuwa na usaidizi wowote?
Wana ni waimbaji wakubwa wakubwa wameniambia watanisupport, lakini wanisupport ni kujioneshana vile watanisupport, lakini hakuna.
Mhm. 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 Mhm.
Kama Shiru wa GP alikuwa amesema atanisupport, akasema kwa kanisa atanisupport, akaniambia ataniita kwa pahali pakubwa tufurahie tukiingia mitandaoni tukisalimia Wakenya.
Mhm. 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 Aha.
Kabla tuite huko, akatuita kwa studio yake, tukapata waimbaji, nikaimba tu wimbo moja, akaniambia ni sawa, tukarudi nyumbani.
Mhm. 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 Mhm.
Alafu tena tukakaa kama wiki moja hivyo, akaleta challenge ya Mugarudi challenge.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sisi mimi nikaingia kwa hiyo challenge na nikashinda, nikakuwa namba 3.
Mhm. Mhm. Wow.
Huyo manager wa Shiru wa GP akasema tuende siku ya kutangaza winners washindi wa challenge.
Mhm. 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 Washindi. Mhm.
Ikafika hiyo siku ya kutangaza washindi, tukaenda.
Mhm. Mhm.
Tulipofika, Shiru wa GP akatangaza namba 1, ya pili, ya 4 na ya 5.
Mhm. Sasa namba 3 ukaenda wapi?
Akaacha hivyo, akaniwacha, na mimi ndio nilikuwa nimeshikilia namba 3.
Mhm. Wewe ndio ulikuwa nambari 3. Mhm.
Akasema ati hakuwa anajua, akaniambia nini, akaniambia sijui, pole. Sasa juu challenge ilikuwa walikuwa wamemaliza, nikaimba tu wimbo moja ya Amani Kenya hii nikiwa na miaka 5.
Mhm. Mhm. Mhm.
Akasema ni sawa, tukarudi tu nyumbani.
Mhm. Mhm.
Akasema ataniita kwa nikuwe dancers wake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mimi nikaboeka, nikasema juu ananitumia hivyo, acha tu niwache.
Mhm.
Sasa nikarudi nyumbani mpaka nikangojea Mungu tu. Si lazima upitia kwa mwimbaji mkubwa akusaidie, lakini Mungu anaweza tumia kitu kidogo hivi tu akuinue, kama vile ameniinua siku ya leo nikakuja kwa mitambo ya Sawa TV.
Mhm. Mhm, ndio. Mhm. Ni kweli, ni kweli Antonieta. Mhm. Sawa. Mhm, ni ukweli.
Mungu awabariki.
Amen. Nataka uniambie Antonieta, ama hadithi ambayo unanipea inanitia hofu, kwa sababu wakati unaona kwamba uko na ile kipaji, tunatumai ya kwamba ambaye angetaka kushika mkono wanafaa wafanye hivyo, lakini hatutawalaumu na itabidi wasamehe, maanake Mungu anakupeleka mbali Antonieta.
Ndio.
Na isipokuwa ile tulikuwa tunaangalia changamoto ambazo umekumbana nazo, na Antonieta ametueleza ama umetueleza kwamba changamoto ambazo ama umepitia ni kuwa na waimbaji ambao unatumai ama una ile hope ya kwamba watakushika mkono kama mwimbaji mdogo ama mdogo ama umri wake ni mdogo, ndio at least ukue pale juu.
Ndio. Ndio.
Kuna changamoto ingine ambayo umepitia, labda umeenda studio, mama hana hera za kwenda kushutia nyimbo zako, unakumbananga na hizo nini changamoto?
Ndio. Ndio. Hata kwa hiyo kanisa Rose Muhando alikuwa, kuna mzee mmoja alijitokeza akasema atanirekodi wimbo yangu, lakini tulipoenda akasema sijui mama atoe pesa, mama hakuwa na hiyo nini na uwezo hiyo ya kutoa.
Mm. Mm. Mhm. Hakuwa na uwezo wa kugharamia.
Saa tukarudi tu nyumbani. Nimepitia mengi sana.
Kwa hivyo kuna ile hata kuna ukosefu wa hera wa kwenda kutoa nyimbo zako.
Ndio.
Na sasa mamu yeye sasa hufanya nini? Ama tu anaenda na struggle ndio upate?
Ndio.
Kwa hivyo ungetaka tu kumshukuru Mungu kwa yale mambo yote umepitia na bado umesimama.
Ndio.
Mwiroreri wa Sawa TV nĩ wakĩrĩkia kũigua rũgano rwa Antonieta Muthoni na akikorwo akiheana maũndũ marĩa agĩkoretwo akĩgerera thengia wa gũkorwo akĩrĩ na mĩaka ĩyo arĩ nayo, akĩrĩ na mĩaka 9, na maũndũ macio nĩmo agĩkoretwo.